Yo, mambo vipi? JahSon kama kawaida. Kuna huyu Mkenya hapa ambaye ni Kemboi na amekaribishwa jiji kiasi. Hebu tumsikize.
Wenzangu, naomba mnisaidie hapa na solution. Kwenye niko saa hii kazi, leo ni siku yangu ya 22 tangu nikuje hapa job. Kazi yenye nilitoka, mi ni Kemboi na niko na like 4 months tangu ni Kemboi. Kwenye niko saa hii, nilikuwa na pesa kwa bag 1700. Hiyo pesa nilikuwa nimeweka ndani ya pad na naficha kwa bag yangu chini kwa kabagi ka blue. Sasa naangalianga hiyo do napata iko. Jana venye nimemaliza kazi nikienda kuoga, nikienda kutoa nguo nikapata kabagi kangu kako juu kamefunguanishwa. Haya, mi nikaripoti nikawaambia kuna mtu ameingia kwa bagi yangu akatoa pesa. Okay. Wakasema wataambia mama yao. Nilikaa kwa nyumba hadi saa 7 usiku ndo walikuwa narudi, wakarudi, nikawaambia, wakapora bagi yangu, tukapora pamoja, nikawaelezea, nikawaambia hiyo pesa nilikuwa nimeweka kwa bag, nikigoja nilipwe this month ndo nitume hiyo pesa ikiwa yote nyumbani once. Sikuwa nataka kutuma nusu nusu, so nilikuwa nimeificha wapi? Nilikuwa nimeificha hapo, na kuna mtu alinipolea bag jana na akatoa hiyo pesa. Sasa hiyo hakujulikani nani alitoa pesa. Mi ni Kemboi, nafaa kulipwa date 2. Saa hii sasa sina pesa, imeibiwa. Mniambie naweza fanya nini? Na nikiita mapolisi nitashikwa na nipelekwe deportation. Unaona? So saa hii sijui, mtu anaweza tu ani advice aniambie kenye naweza fanya.
So guys, nadhani mumemsikia huyu mwenzetu venye amepatikana na mkasa, na ni jambo la kurudisha nyuma sana. 1700 ya huku hiyo ni karibia 50,000 na unaona, hiyo ni karibia nusu laki imeenda hivyo, naona. Kwa hivyo kitu ya kwanza ambayo naweza nikamshauri, usiwahi weka pesa nyumbani ambapo unafanya kazi. Kwa hiyo nyumba ambayo unafanya kazi, usiwahi weka pesa nyingi, naona, sababu mbali na kusema umeibiwa pesa, wale wenye nyumba wanaweza hata wakaku accuse kuwa umewaibia pesa yao uko nayo pale. Sasa hapo utajitoa vipi? Unakuta katika hizo rumu zao huwa wanaweka secret cameras. Unaweza ona tu ni balbu labda inawaka hivi, kumbe ni kuna kamera hapo, ka kamera kadogo tu kana kumulika. So wanakuona pale unatoa pesa unaiweka mahali fulani. So wewe ukitoka hivi na wao wanaingia, wanaenda direct mpaka pale ambapo umeweka hiyo pesa, wanaichukua. Unaona, sasa huyu amepoteza karibia nusu laki kimchezo mchezo tu. Kama unataka kuweka pesa, weka kama ni riali kama ni 100 tu, shilingi 100 weka tu hiyo in case, unaona. Lakini sio uweke pesa nyingi. Ukishapewa kama ni mshahara, nenda uichange, uiweke kama ni kwa M-Pesa ama kwa M-Shwari, hiyo itakuwa vizuri, uta avoid sababu kupoteza pesa kama hiyo inakurudisha nyuma sana. Inakurudisha nyuma. Kitu nyingine, yeye ni Kemboi. Kemboi hana haki. Huyu ameibiwa hiyo pesa na hakuna kitu atafanya, hiyo ndo ishaenda. Wewe mwenyewe ni mkimbizi, ulikimbia contract eh? Wewe wafikiri utawaitia polisi hao? Ukiwaitia polisi unakuja shikwa, unapelekwa deportation camp. Unaona, kama venye mwenyewe amesema hapo, hawezi itia polisi hawa watu kama hiyo pesa imeibiwa, hawezi. Yeye tu ni ashukuru. Amesema anasubiri mshahara mwingine tarehe 2, asubiri mpaka tarehe 2 alipwe mshahara, na kama kujitoa katika hiyo nyumba ajitoe. Lakini hadi usema Anawaitia polisi hao. Ushaitia polisi mwanzo wajaulizwa karatasi zako ziko wapi hapa. Umeishi huko illegally, huna stakabadhi, unapelekwa deportation camp. Kwa hivyo kama ulikuwa haujajipanga unarudi nyumbani kitupu. Unaona? Kwa hivyo there's nothing you can do, hiyo pesa ishaenda. Subiri tarehe 2 ulipwe mshahara wako. Unaona? Kitu ya tatu, kama ni lazima ukae na pesa, tuseme labda unataka kuchanga mwezi ya mwezi huu na mwezi ufuatao ndo uzichange kwa pamoja, sababu kuna wengine pia wana avoid zile transaction fee, ile pesa ambayo huwa unakatwa ukiwa unataka kugeuza pesa ama unataka kuchange pesa. So watu huwa wana saa ingine ana accumulate ya mwezi huu na mwezi ujao ndo anazituma pamoja. So kama unataka kuavoid hizo transaction fee, tafuta panti ambayo iko na mfuko na umake sure hiyo pesa unaiweka mahali ambapo hakuna kamera, hawawezi wakakuona. Unachukua hiyo pesa unaweka kwa panti, huwa unalala nayo, ukienda toilet unaenda nayo, ukiingia kazi uko nayo. Hapo sasa ni uwe umedeclare hiyo pesa kila mahali ambapo unaenda unakuwa nayo mwilini. Tafute panti kama 10 hivi, panti 10. Haya, una change kila ukichange unachukua pesa yako na yeah, that's the only way to survive with that money. Lakini kitu rahisi ambayo utakuwa hauna wasiwasi, ukishalipwa mshahara wako ichange hiyo pesa. Transaction fee si kitu ya kuwa ikufanye mpaka upoteze hiyo pesa yote, unaona? Sababu kama sisi huku Qatar transaction fee ni 23 rial. Sasa imagine unaponesha 23 rial upoteze 1700. Sasa hiyo ni werevu gani huo? Kwa hivyo huku lazima ukae macho, lazima uwe chonjo. Kuna vitu vingine vinataka utumie akili, uchangamke, uwe chonjo. So nilimwonea huruma sana, sababu kupoteza pesa nyingi kama hivyo ni kitu ya kuhuzunisha. Naona. Until next time, peace.